Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninawashukuru sana kwa haya maswali. Kwa nini tumeamua kusema kabla? Kwa nini nimeamua kusema kabla kama waziri kivuli? Na sababu ziko kadhaa. Moja, serikali yenyewe imeamua kusema kabla. Serikali imesema kabla kwamba ujenzi wa Stiegler's Gorge unaanza mwezi wa 7, na serikali imesema kabla kwamba imeshatoa bilioni kiwango cha pesa kile ambacho nimeshakisema kwa ajili ya interest ya time nisirudie, viwango vitatu tofauti ambavyo vimetolewa na serikali moja kuhusu fedha ambazo zimepewa na mkandarasi. Serikali imesema kabla. Kwa sababu serikali imesema kabla, na mimi kama waziri kivuli wa nishati nimeamua kuwajibu kabla, ili upotoshaji unaofanywa na serikali usiendelee. Serikali imesema kabla kuwa wanazindua Julai 2019, lakini serikali haijasema kwamba kueleza Watanzania mwaka jana iliahidi hivyo hivyo ingezindua Julai 2018. Kwa nini haikuzindua Julai 2018? Kwa haya ni mambo ambayo yanapaswa yasiachwe yakazungumzwa. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza kwamba kwa sababu serikali imesema kabla na mimi nimeamua kusema kabla. Sababu ya pili ni kwamba utaratibu wetu bungeni umebadilishwa. Zamani ilikuwa waziri kivuli unakaa na hotuba yako, yani kama hiyo hotuba yangu unakaa unaikumbatia na wewe na timu yako ya watendaji mlioshirikiana kuandaa hotuba, kwa sababu sisi ni serikali kivuli. Kwa sio jeshi la mtu mmoja. Tuna timu ya watu tunafanya kazi, kwa sababu tunaweza Tanzania mambo tunasema ni sera yetu mbadala, na tunawaaminisha Watanzania kwamba tuna uwezo wa kuongoza. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa nayo, unasubiri mpaka siku ile ya hotuba ya waziri kusomwa, unakwenda bungeni, unasikia asubuhi kabla ya kipindi cha maswali, hati za kuwasilishwa mezani. Unakwenda msemaji wa kambi ya upinzani, unakwenda kwa niaba ya kambi ya upinzani, naomba kuweka mezani hotuba ya msemaji wa kambi ya upinzani. Kwa hiyo hotuba inawekwa kwa mara ya kwanza siku ile kama ambavyo serikali inasoma, na baada ya serikali kusoma ndio kwa mara ya kwanza na wewe unakwenda kuisoma pale hotuba bungeni. Bunge hili limeharibu utaratibu. Bunge hili limeweka utaratibu ambao siku kabla ya hujasoma hotuba yako unatakiwa uwe umeshaipeleka kwa spika, alafu spika ana mamlaka ya kuamua ukurasa fulani nafuta, ukurasa fulani usisome, ukurasa fulani ondoa, ukurasa fulani usifanye hivi. Sisi kama tumeelewana eh? Huu utaratibu haukuwepo na huu utaratibu hauko kwenye kanuni zetu kabisa, lakini utaratibu ambao unaendelea hivi sasa. Sasa kwa sababu tunawapelekea kabla ofisi ya katibu wa bunge na ofisi ya spika kabla, na tunajua kwamba wao vile vile wana maslahi. Katibu wa bunge ana maslahi na serikali, spika wa bunge ana maslahi na bunge, lakini ana maslahi vile vile na chama chake cha CCM. Sasa kipi kinatuaminisha kwamba tukipeleka ripoti zetu zinakuwa siri mpaka siku hiyo tunaposoma? Mimi nafsi yangu, conscience yangu, my inner call, conscience na dhamiri yangu inaniambia kwamba tukizipeleka hizi taarifa kabla, huwa wanazishughulikia kabla. Kwa hata nikiifanya hii taarifa kuwa siri namna gani mpaka tarehe 28, ukweli ni kwamba serikali itaipata hii taarifa, naamini hivyo, dhamiri yangu inaniambia inaweza kuipata hii kabla, kwa sababu katibu wa bunge ni mtendaji wa serikali, pamoja na kuwa ni mwajiriwa wa bunge, anawajibika kutunza siri za bunge, lakini ni mtumishi wa serikali. Spika wa bunge ni spika sawa, lakini vile vile naye ana chama chake. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa sababu hiyo sio vibaya, sijaitoa hotuba yote kama nilivyosema. Hotuba yote ina kurasa 80 na ina aya 145. Sijaitoa hotuba yote hapa, nimedokoa dokoa tu mambo machache kwenye hotuba ambayo nimeisoma. Kwamba nimegusa miradi mikubwa. Ni ukweli nimegusa miradi mikubwa, na ni kwa sababu inahusisha kiwango kikubwa cha fedha ambacho kama kisingewekwa kwenye hii miradi mikubwa, yaani kwa mfano kama tungeamua fedha zote za ujenzi wa Stiegler's, tungesema tusijenge Stiegler's kwa sasa, tuwapelekee wananchi umeme vijijini, ili tuwe na REA awamu ya kwanza ilishatekelezwa, awamu ya pili ilishatekelezwa, sasa tunatekeleza REA awamu ya tatu, wakala umeme vijijini, REA ndo REA, wakala umeme vijijini. Kwa hiyo tuwe na REA awamu ya 4, awamu ya 5, awamu ya 6, ghafla ghafla mfululizo, kwa sababu tuna pesa nyingi. Tuchukue trilioni 6 tuzipeleke kuwapelekea umeme vijijini. Tungepeleka umeme mpaka tungemaliza, yani tungemaliza nchi hii kwa haraka sana. Kwa tungegusa miradi ya wananchi moja kwa moja.
Tungesema shirika letu la umeme lina hali mbaya sana sasa hivi. TANESCO ina hali mbaya kweli. Matokeo yake wananchi wanabebeshwa mzigo wa gharama za ufisadi wa miaka mingi sana wa umeme. Yaani mzigo wa gharama ya mikataba mibovu mingi sana ya umeme ya miaka mingi. Sio tu Richmond, wengi mnafahamu kuhusu Richmond, lakini ilikuwa mikataba mingi, yani mikataba ya Aston Power Rentals, mikataba ilikuwa mingi kweli. Mingi kweli, ambayo ndio imefanya sasa shirika la umeme lina madeni makubwa TANESCO, na yenyewe inadai kidogo serikali, lakini kwa kiwango kikubwa ina madeni makubwa sana. Pesa zingeingizwa, shirika lingekuwa transformed kwa kiwango kikubwa, lingebadilishwa kwa kiwango kikubwa, na hatimaye gharama za umeme kwa wananchi zingeshuka kwa kiwango kikubwa. Lakini upatikanaji wa umeme ungekuwa uhakika, sio wa ama kukatika katika kwamba kuna low voltage, ikifika jioni mara umeme umeshuka, umeme umepungua, vitu vinaungua. Hali hizi zisingekuwepo kwa sababu ungekuwa na kiwango kikubwa cha pesa cha kuwekeza kwenye matransformer, kuwekeza kwenye mifumo yote hii kwa haraka sana. Lakini fedha zimepelekwa kwenye miradi michache mikubwa ambayo athari zake nimeshazungumza kwa kirefu sana. Kwa sikuchukua muda kuzungumza kuhusu miradi midogo midogo. Hii tutakwenda kuisikia kwenye hotuba yetu bungeni. Kama nilivyosema, ina kurasa 145, ina kurasa 80 na aya 145. Kwa hiyo imegusa kote huko, imegusa umeme vijijini, REA, imegusa TANESCO kwa undani sana. Tunazungumza kuhusu gesi Dar es Salaam. Ukielezwa kiwango cha fedha kilichotengwa na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC kwenye kichwa kinachoitwa kuhakikisha sasa Dar es Salaam inaendeshwa kwa uchumi wa gesi, yani watu wanatumia gesi kwenye magari, gesi kwenye viwanda, gesi kwenye majumbani. Pesa iliyotengwa ni shilingi bilioni 1.1 peke yake. Yaani bilioni 1.1 peke yake. Yaani hata kuki maintain kile kituo cha kugawa gesi. Unajua watu wengi wafahamu Dar es Salaam sasa kuna kituo cha kugawa gesi. Kiko miaka mingi kiasi fulani, kiko Ubungo pale. Ila hakijulikani na wala watu hawatumii gesi kwa sababu miundombinu haijatengenezwa kwa ajili hiyo. Yaani huwezi kuwa na gari ambalo petrol station yako wewe kwenye petroli ni petrol station yako wewe, gas station yako wewe iko moja tu, iko Ubungo. Kwa hiyo utoke Mbagala umeishiwa gesi kwenye gari yako, uendeshe mpaka utafute kidumu sio cha gesi, sio tafuta kidumu sio nini, uende mpaka Ubungo kwenye kituo kimoja, haiwezekani. Ndio maana watu hawawezi kutransform magari yao kuwa ya gesi. Lakini kama tungechukua pesa, tukawa na pesa nyingi za kutosha, tukaingiza kwenye kujenga stations za usambazaji wa gesi kwa kiwango kikubwa, watu wenyewe sio hata kusubiri serikali, watu wenyewe, mtu mwenyewe angepima hii Vitz yangu hii pamoja na kuwa iko economical kwa kutumia mafuta, lakini ingeweza kuwa economical zaidi nikitumia gesi. Angeweka station nyingine, maana unaweka kifaa fulani tu, unapandikiza kwenye engine ka kifaa fulani tu, watu wangenunua kwa kifaa, wangepandikiza. Mradi wa dati tunavurugana sasa hivi, watu wangenunua kifaa, wangepandikiza, ingetumia gesi. Ghafla gharama zingeshuka sana za maisha kwa kiwango kikubwa sana. Lakini sasa haya hayawezi kutokea kwa sababu hayo maeneo sio kipaumbele. Na roho, niite roho kama nitaweza kutumia neno roho, maana roho ni kubwa sana, nitumie neno moyo. Moyo wa uchumi wa gesi Tanzania ni kiwanda cha LNG, hichi nilichosema cha liquefied natural gas. Kwa huwezi kuzungumza unasaidiaje wananchi kwenye miradi ya kawaida ya kawaida. Huwezi kuzungumza miradi ya kawaida ya gesi bila kwanza kuwekeza kwenye liquefied natural gas ili uibadili ile gesi. Ile gesi ilivyo sasa hivi ikija bila kubadilishwa kwenda kwenye fomu ya liquefied natural gas kuwa kwenye hali ya kimiminika, haiwezi kutumika hata majumbani. Ndio maana mitungi tunaoitumia kwenye nyumba zetu hii tunaoitumia hii inakuwa imported, inaletwa gesi kutoka nje, kwa sababu tunatumia gesi inaitwa LPG, liquefied petroleum gas, ndio tunayotumia. Lakini ili nchi shift iachane na liquefied petroleum gas LPG ambayo tunaleta kutoka nje. Samahani nazungumza na makemisi mengine ya ajabu ajabu, lakini tutaelewana tu. Ili iachane na kutumia LPG, inabidi twende tutumie gesi yetu sisi. Gesi yetu sisi ni LNG. Tunazo gesi chache za ndani ambazo sio LPG. Kwa mfano ukienda kule Mbeya kule kuna mahali fulani kuna gesi inatoka ardhini. Ile gesi ya Mbeya ile sio LPG, lakini haiservice watu wengi, ni watu wachache sana wanatumia gesi za namna hiyo. Kwa sehemu kubwa ya gesi tunayotumia sisi ni LPG, liquefied petroleum gas, ambayo inasababisha kila siku mtu anatoa pesa yake mfukoni, mshahara wake, anaenda kununua gesi. Ukinunua ile gesi, ukiondoa faida anayopata yule muuzaji ambayo inabaki ndani, ile gharama ya yule muuzaji kutoa gesi kutoka nje Ile gharama ni kwamba pesa za nchi zinahama zinakwenda nje ya nchi. Ndio maana uchumi wetu unakuwa namna hiyo unavyokuwa. Lakini kama tukajenga LNG plant kwa haraka, tukaachana na gesi ya petroli kutoka nje, tukatumia gesi ya gesi yetu badala ya gesi ya petroli, maana yake ni kwamba tutauziwa mitungi, yani bei chee kweli kweli, sio mitungi tu, na wengine wataweka mabomba kama kumradhi, kama ambavyo unaweka bomba la maji, utaweka bomba la gesi nyumbani kwako. Bomba la gesi utakuwa unafungua gesi, unatumia gesi, kutakuwa na mtandao wa mabomba. Lakini sijazungumzia haya kwa sababu mwisho wa siku hayapo kwenye bajeti kwa kiwango cha kutosha. Nimepick yale maeneo machache ambayo serikali ndio jicho lake. Mwisho umeuliza tena Upendo kwamba tutafanya kitu gani kama haya hayatazingatiwa na itakuwa maana gani kwa nchi. Naomba kwa upendo mkubwa sana Upendo, nisilijibu hili swali kwa sasa. We will cross the river when we came, when we come, so we came. Tukija tukisogelea mto pale ndio tutasema tutafanya nini. Kwa hiyo sasa hivi tuna nafasi bado. Tuna nafasi tarehe 28, tuna nafasi kesho. Waziri wakitaka kujibu, waziri wa fedha, waziri wa nishati wajibu kesho. Tuna nafasi kesho kutwa, tutakwenda bungeni, tutakwenda kudili nao bungeni. Tuna nafasi tarehe 29. Baada ya hapo tuna nafasi siku kadhaa, tuna nafasi kwenye bajeti kuu ya serikali kwa ujumla wake. Mambo mengine haya nitampasia waziri wetu kivuli wa fedha, wamemsimamisha Mdee yuko nje ya bunge, lakini Silinde naibu waziri yuko kule. Nitampasia hii pasi yeye aendelee nayo kuelekea bajeti kuu. Tukimaliza bajeti kuu, kwa yale itakayokuwa tumefanikiwa tutawaita, tutawaeleza tumefanikiwa haya na haya na haya. Kwa yale ambayo tutakuwa hatujafanikiwa tutawaeleza kwamba hili na hili hatujafanikiwa. Na kwa kweli tutawaambia kwa upendo mkubwa sana wa nchi yetu, yani for love of our country, na upendo mkubwa sana kwa chama chetu na kwa watu wetu, tutawaeleza wakati huo hatua gani ziweze kuchukuliwa ili tunusuru sekta muhimu sana ya nchi yetu ambayo ni moyo wa nchi, sekta ya nishati. Nimesema moyo wa gesi ni LNG, lakini moyo wa nchi ni nishati. Kwa kama ni moyo wetu wa nchi, hatua gani tuchukue tuuokoe huu moyo wa nchi yetu juu kutokana na hatari iliyopo hivi sasa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.